Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ya Kenya shilingi 4,000. Nyinyi mnajua shilingi 4,000 ya Kenya Tanzania shilingi ngapi? 80,000. Wewe umeletewa kwa 10,000 bado unazunguka. Umetoka zako Kigoma huko Mua bado unaleta ubakhili wako. Ama hela ya riho. Je, una mahela mfisi wako? Shauri yako. Umekuwa Msukuma wakagawiza baba. Gawiza mayo. Gawiza watakugawiza kweli. Original, maana hapa tunatoaga original. Sasa haya mmeongezewa ujazo. Mmeongezewa nini? Mmeshaona kwanza? Kama nifanye mpango niletee chupa moja. Mdogo wangu. Wewe ni shekhe lakini mdogo wangu. Naomba ile chupa. Lete. Takbir. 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 Naam, shekhe anaingia. Angalia haya mafuta ujazo wake. Utuba alaina. Si umenielewa? Kwa mashetani walikuwepo. Ndio maana ukapewa barua, Mtume alituma barua kwenda kuyashambulia. Na huyu sahaba shekhe alimtaja kwa mujibu wa vitabu, na akasema vitabu, akasema hii ni hadithi ya Mtume alladhi akhrajahu Baihaqi, akasema katika Dalail wal Imam Qurtubi, akasema na Imamu Qurtubi. Lakini wote hawa hadithi hii wameipokea kutoka kwa sahaba mwenyewe aliyekumbwa na tatizo aliyekuwa anaitwa Abu Dujana. Hakupewa tu barua ili mradi umepewa. Hawa mashetani waliwashambulia wacha Mungu. Wewe unachelewa nini? Abu Dujana anasema shakautu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda kumshtakia Mtume Muhammad moja katika masiku. Mimi Abu Dujana nikiwa katika nyumba yangu nilikumbwa na mkasa, nikaondoka mguu mosi mguu pili ila Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema nilipofika kwa Mtume nikamwambia, Rasulullah, inni nimtu fi firashi, simama juu ya paa ya nyumba yangu. Walikuwa na roho ngumu hao. Wewe aje tu kivuli tu kipite moja, kirudi mbele, yeah! Kikirudi tu yeah! Kadiri kinapokatiza unazidisha sauti yeah! Lakini angalia maswahaba hao wa Mtume walivyokuwa majasiri. Anasema nikanyanyuka pale kukifata kile kivuli, mimi nikiwa chini, chenyewe kimekaa juu ya dari, giza kali. Famasastu jildahu, kapeleka mkono wangu ili nikishike. Anasema nilipokishika, fa idha hiya kajildi kunfudh, nikakuta kile kivuli ile, niliposhika ule mwili wa yule kiumbe nikakuta ngozi yake ina mibamiba mfano wa nungunungu au karungu yeye. Si mnaijua? Farama fi wajhi mithlu sharari nar, nilipomgusa tu akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Sahaba anamwazia Mtume. Sasa alipofika hapa kumwambia Mtume kwamba farama fi wajhi mithli sharari nar, na nilipomshika akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto, pale pale Mtume akamkatisha akamwambia, amiru darika ya Aba Dujana, Aba Dujana, usihangaike, nyumba yako imevamiwa tayari. Amirul Baiti, yule jini mkubwa mwenye kusumbua nyumba za watu, amekwisha weka kambi ndani ya nyumba yako. Hawa ni maswahaba wa nani? Maswahaba wa nani? Wa Mtume. Kama wanapata matukio haya, mimi na wewe kwenye nyumba zetu inakuwaje? Jana nimesimuliwa na mama mmoja aliyekuwa anamtafuta Sheikh. Bahati mbaya Sheikh wakati ule alikuwa yuko busy, kulikuwa na mgeni amekuja mwanae ndani. Tumekaa na yule mama pale nje ananihadithia. Ananiambia, Sheikh, kilichonitoa mimi nimetoka Sengerema. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Ila yangu nilipostafu nimelipwa vizuri alhamdulillah, kwa muda mfupi mno nimelipwa milioni 38. Nikaona kwa umri wangu na familia nilionayo kuendelea kupanga hela zitafanya nini? Zitaisha.
Kuna nyumba ilikuwa inauzwa pale Sengerema, nyuma ya stendi tu, ilikuwa inauzwa milioni 35. Lakini nyumba ambayo marehemu alikuwa na matumbo mangapi? Wengine wanasema iuzwe, wengine wanasema hawa wanaosema isiuzwe wana nguvu, ni wengi kuliko wanaosema, hawa wanaosema iuzwe wana nguvu kuliko wanaosema isiuzwe. Mimi kwa sababu wanaosema iuzwe ni wengi na mimi nyumba nilikuwa nimeipenda, nikainunua. Hawa mama wa hawa watoto akasema, tulikukataza umenunua, hatuwezi kwenda mahakamani, lakini na wewe hautalala. Mama anasema mpaka hivi tunavyozungumza ametoka kwenye nyumba. Haya ninayozungumza yanatokea kwa watu. Anasema tukilala usiku, siku ya kwanza tumelala, tumehisi kama nyumba kuna tetemeko la ardhi Sengerema nzima. Nyumba ile inapotetemeka, tukitoka nje tunaona ni ya kwetu tu. Tukaita wachungaji. Wachungaji wameomba, utafikiri walienda kuiambia karibuni. Mama ananihadithia, ukiona mtu mzima mwenye miaka 50 analia, jua kuna jambo. Wanaimba, ukiona mtu mzima mama analia ujue kuna jambo. Nalo sauti la kuimba. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna nini? Mama machozi yanamtoka. Tumekaa pale, akaniambia, nikamleta mchungaji ndio yakazidi. Maana yeye sio Muislamu. Nikaona labda tuvumilie, maana hela nimeshatoa zote. Anasema tusipoteze muda. Siku moja tumekaa saa 4 usiku uwani, tumekaa tumeshakula tunazungumza. Ikaja paka ikiwa imeshika ngozi iliyokauka kwenye meno, ikatupa ile ngozi pale uwani, paka ikafanya nini? Ikakimbia. Anasema baada ya paka kutupa kukimbia, tumeingia ndani. Baada ya ile tukio tunaogopa, tukafunga milango. Mwanangu saa 8 usiku wa kiume aliyekuwa na umri wa miaka 25 akaanza kupiga kelele, mama tumbo, mama tumbo. Ilipofika saa 12 asubuhi mwanangu akafariki. Kwa tukio hili likafanya mimi nihame, na ndiyo mwanangu wa kiume huyo huyo. Basi nyumba tumeiacha hivyo, ukipeleka wageni kulala na wenyewe wanakuambia humu hatulali, tunapigwa. Nikamwambia basi njoo. Akasema nimekuja kwa sababu nilisikia kwenye redio juu hii barua, na mimi nilimtuma mtoto akaichukua, ndio nimekuja. Nikamwambia sio leo. Akaniambia naomba niwekee mafuta ngamia na sihamu. Sijui kama leo amekuja kuchukua, lakini alitoa 40,000 na niliziwakilisha, amechukua sihamu 4. Haya mambo yanayozungumzwa hapa kwenye nyumba zetu yanatoka. Hata nyinyi hapa kuna watu yanatokea. Nasema uongo? Nani anatokea nyumbani kwake? Anyoshe mkono. Nyosha, usione aibu, mimi nakusaidia sasa hivi, nyosha. Si unaona sawa? Wanaona aibu. Wengine wanachapwa fimbo humu, wanaona haya. Unamkuta mtu amesubiri ameamka uso umevimba nini? Nakwambia mme hapa amenidunda. Hamna mme. Matatizo tulionayo kwenye nyumba zetu. Sasa angalia ofa uliyoipata. Unajua nyinyi watu wetu mna kawaida ya kupuuzia. Na Waswahili wana msemo unasema, mwenye kuletewa kila heri, mwenye kuletewa jambo la, mwenye kuletewa kila, mwenye kuacha mwenye kuletewa kitu asicho, mwenye kuwa na, nimesahau ile methali Mungu wangu. Hawa mashetani na wenyewe hivyo waishakuja kukaa hapa. Mwenye kupuuza kila kizuri atapata kila asichoridhika nacho. Wewe ukiletewa unaleta mazoea. Hii sihamu shekhe kaifungia safari from Mwanza to Tanga, from Tanga to Mombasa. Na alipokuwa anatoka hapa alisema, yani nikipata sihamu watu wangu haya matatizo yatawapungukia. Alafu ujue hii sihamu yenyewe manake ni mionzi. Kuna watu mtaona zile nani zikianza kutoka zile, ule uchawi ukiwa mwingi mtaona mwili unang'aa. Sasa kama hujachukua mafuta, pita dukani pale na 20,000 yako, 10,000 yako, uchukue mafuta. Sema la ilaha illallah. Haya mafuta ngamia mnapewa bure. Bwana jamani, nyewe bure haya. Watu wa Tanga wamenunua 20,000 ili chupa hii. Wallahi wa billahi wamenunua 20,000 hii chupa moja ya mafuta ngamia. 20,000, au nasema uongo? 20,000 wamenunua. Watu wa Katavi hii chupa wamenunua 20,000. Kahama tulienda kwenye dua ya ngamia ya shule.
Wakawa wanauliza, tunasikia mafuta, maana sura alichinja ngamia mafuta ya kuuza alificha, akasema siuzi mafuta. Wanamfuata shehe, wanamwambia tunakuonaga kwenye klipu, tuuzie mafuta ya ngamia. Akaambia mtaweza? Wakaambia hata 30,000 tutatoa. Lakini Mwanza watu wako tu uramenye jewe amahera ya heze abakapo jewe. Sasa muda unaenda sana na shekhe na jambo, naomba tukae sasa kwa utulivu. Leo nimevaa miwani kuonyesha msisitizo. Tukae kwa utulivu, mumsikilize Sheikh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.